Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Madam, swala ambalo limechukua headline sana na imefanya ambapo pengine uombe interview nyingi, pengine uongee na vyombo vingi vya habari, ni swala la Simon Msuva. Kwanza kabla tukifika katika swala hili, wachezaji wengi wa Kiafrika hata hapa ndani ninavyozungumza, wanapoitwa kusaini mikataba huwaga wanaangaliaga sehemu mbili tu. Hii nimeambiwa na mchezaji kabisa ambaye amecheza vilabu vyetu vikubwa vikaita Simba na Yanga. Anaangalia analipwa kiasi gani na anaangalia wapi pa kusaini. Kwa hiyo mambo mengi huwaga yanajulikana baada ya kutokea matatizo ndio yanajulikana. In general, mkataba wa mchezaji unatakiwa uweje? In general, mchezaji anatakiwa demand vitu gani kwenye mkataba viwepo na vipi visiwepo?
I mean, si tuna advise the biggest thing that unatakiwa uangalie mkataba wako, the duration ya mkataba, mshahara wako, tarehe ya kupokea, okay? Bonus zako za team, individual, obligation zako, okay? Lugha kwa mkataba kama kwa mfano kwa Tanzania kama ni wa Kizungu, waombe wa kutranslate kwa Kiswahili. Na insist kwamba ule mkataba uko guarded na sheria za FIFA na kwamba endapo hatutaelewana uwe na nguvu ya kupeleka kesi FIFA moja kwa moja badala ya kupitia kwa Tanzania, kwa sababu mikataba mingine inasema sheria za Tanzania zita apply. Wewe insist kwamba sheria ya FIFA ndio i apply. Tunashauri pia ndio endapo mkataba wa labda hujui lugha, una translate kwa Kiswahili, una insist kwamba basi mkataba utakaosimama tutakapo kama tukishindwana ni ule ambao mimi nauelewa. What else we advise on mkataba? Na tafuta independent legal advice, tafuta mwanasheria kabla huja sign ule mkataba. Na unapo sign mkataba, ondoka na nakala yako, usiache. So those are I think the main things that we advise.
Baada ya matatizo aliyopata Simon Msuva, ni vitu gani ambavyo umevijua sasa ni changamoto sana kwa wachezaji wa Kiafrika?
Okay, Africa in general, yes, everyone, because Eboué kesi yake pia ya FIFA ilikuwepo. Wilfried Bony tumepeleka kesi FIFA. Wilfried Bony kesi yake ilikuwa zaidi kesi mbili yeye, ya agent ilikuwepo na baadaye agent ilitokea kipindi cha Manchester City Swansea, alafu ingine hii ni ya kutolipwa mshahara wakati uko Saudi Arabia. Lakini changamoto nyingi za wachezaji wa Kiafrika, wachezaji wa Kiafrika wanatoka katika hali ya kimaskini ambayo wazazi wengi kazi zao ni hizi labda ma house girl, wengine cleaners, wafagia barabara. Kwa hiyo wanakuwa hawana ile elimu wao pamoja na wazazi. Kwa changamoto kubwa ni ile kutojua. They sijui ni kwa they are oblivious, hawajui kabisa kwamba mkataba utakuwa uwe na nakala. Hawajui, ndio kama wewe wanakuambia mimi najua kupiga mpira tu dada. Basi hivi vingine mikataba mimi sijui. Kwa hiyo nimegundua education is so huge and kwenye hii and the lack of awareness, kuambiwa agent ni nani, unamlipaje, yani ni all that nimekutana nayo. Kukutana na mchezaji unamwambia hapo unaonewa. Mimi hata Msuva kuna kipindi alikuwa niamini, alikuwa anaona kama vile naongea pumba. Nikimwambia hiki anasema, una uhakika? Sikiliza, Bolasi ndio amekuleta kwangu. Unadhani Bolasi atakuwa mjinga kukuleta kwangu? Na Boni unaongea naye kwenye simu anakuambia kweli ni mjinga. Kwa nini niamini hawa wanaokuambia? Mpaka nikamwambia naomba waambie hawa wanaokuambia wakupe reference ya mchezaji mmoja wa level za hawa ndio uamini. Lakini nakwambia na ikiwa pressure, ndio nakwambia kutokujua ni kitu kikubwa sana. Yani nimekutana na hiyo changamoto. So natumia nguvu sana kuelewesha, kuelimisha. In the process unatukanwa, unaambiwa maneno mengi, unaitwa majina. Yani inahitaji a lot of patience of a saint kukaa kuendelea kusaidia, especially watu ambao hata unawasaidia hawaelewi.
Kwa mchezaji wa Kiafrika anayetamani kwenda kucheza soka nje ya nchi, Ni nchi gani ambazo za kuzingatia? Kwa sababu kama Morocco tumesikia wanatoa signing fee kubwa, mshahara kidogo. Kwa hiyo ukiona kile kibunda unachoambiwa unachukua, unashawishika kusaini. Ukiangalia kama Msuva, kama unavyosema dola 700,000 anatakiwa alipo sasa hivi, maana yake kibunda chake kilikuwa sio kidogo, ni hela nyingi sana. Ni nchi gani ambazo ziko kwenye tahadhari, labda mchezaji anatakiwa achukue tahadhari akienda kucheza soka?
Okay, nchi ambazo zimetolewa ziko listed officially by FIFA Professional Association, FIFPro, wametoa advice kwa wachezaji ambao wanaenda kucheza nchi specifically kama Saudi Arabia, Uturuki, China, Romania, Libya, Greece. Wamezi-identify kwamba ni nchi ambazo mwe makini sana mnapoenda kusaini huko, na wameenda mbali zaidi ya kuidentify shida gani ziko katika hiyo nchi. Saudi Arabia and Turkey in China ni nchi ambazo ni matatizo ya kulipa mishahara. Libya ni nchi ambayo changamoto mchezaji akiwa kule kutoka inakuwa ngumu kwa sababu ya documentation.
Wanachukua passport.
Yeah, they do. And most of these Arabic countries unatakiwa kupata form fulani vya kuku-authorize kutoka nje ya nchi. Funny enough, nilicheka kwa sababu Morocco haipo katika list. Lakini hapo hapo nikwambie, changamoto inakuja ndio pale nakwambia unapoenda kusaini kwenye timu, wanakuambia sign on fee kiasi hiki, mshahara wako kiasi hiki. Unawaambia mimi katika hii sign on fee nilipeni kiasi fulani, au hiyo sign on fee tunataka kunipa, niongezeni mshahara. Badala ya kunipa mshahara mdogo, tufanye ile sign on fee muilipe polepole ndani ya mshahara. Yani ni negotiations. Sasa unapokutana na watu ambao hawajui kunegotiate, au unakutana na watu ambao hawakuambii wazi, pale ndio unapokwama. Sasa niwaambie pia wasimamizi wa hawa vijana wawe na hofu ya Mungu, wawe na utu pia. Wasijifikirie wao tu, wawasaidie, kwa sababu hawa watu hawajui. Unaona, mchezaji anajua kucheza mpira tu. To advise, tuwasaidie wa achieve the maximum. Utamkuta agent ana hela nyingi kupita hata mchezaji. Na naona huko Afrika my agent hao wanaosaidia wachezaji wana magari, mchezaji ana bajaji. How is that possible? Yaani hata wewe mwenyewe unamsimamia mchezaji hivi, hausikii nafsi, hausikii kama hii kitu sio sawa. I've seen it. Nimeona hapa sana tu.
Madam, kwa tulisikia katika press conference ulieleza kwamba sheria inayoruhusu mchezaji kuvunja mkataba na asipolipwa mshahara wake miezi miwili na kuendelea, mkataba unakuwa terminated.
Yes.
Na umesema Morocco alikuwa anatumia ujanja huo, anamlipa Msuva hela zake ili mkataba usiwe umevunjika. Ni kipengele gani ambacho kilifanya nyinyi mshinde kesi? Kama unasema signing fee, huwezi kuvunja mkataba kwa sababu unadai signing fee.
Okay. So nitakwambia FIFA again walikuja na hii article 14 bis ya FIFA regulations kwamba endapo hautomlipa mshahara miezi miwili mchezaji anaweza kuvunja mkataba. Sio mkataba unavunjika, anaweza kuanza process za kuvunja mkataba. Na process hizo ziko hivi. Unatuma barua ya kwanza, unawaambia wasipokulipa ama unawapa muda, na barua ya mwisho at least wape siku 15. Kwa hiyo watu wengi pia hicho kipengele waga wanakuwa hawajakielewa kwamba mimi sijalipa mshahara miezi miwili bwana sister, kwa hiyo mkataba umevunjika. Hapana, mkataba hauvunjiki. Mkataba unakuwepo. Unaweza kuanza process za kuvunja mkataba na process zipo. Sawa? Na hauwezi kuvunja mkataba bila kufuata hizo process. Barua ifatiwe muda, uwape muda wa kulipa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuwapa labda siku 28 mwanzo, wasipolipa unawaambia tena barua ya pili, alafu barua ya tatu nawapa siku 15, ambao FIFA wana specify kabisa siku 15. Kama mmeshindwa kuresolve hii issue na mimi mkataba na uvunja. 15 zilipopita na Simon Msuva tukatuma termination letter. Bas. So hiyo ni kwanza nimekuja part 1. Part 2, vipengele vilivyotufanya tushinde kesi vingi. Yani tuliweza kusema kwamba ile sign on fee ilikuwa part of the package ya mshahara, kwa sababu mshahara wake Ulikuwa hauendani na Simon Msuva na watu waliokuwa wanacheza kwenye ile timu. Sawa?
Ulikuwa unavuka dola 5,000?
Confidential information.
Okay.
Lakini ulikuwa hauvuki. Okay, I'll put it that way. Nampa Millard upendeleo fulani. So tukaona pale alikuwa ameonewa. Pili, mikataba hawakumpa nakala yake hata moja.
Hata moja.
Hakuwa na nakala. Alikuwa na nakala, alikuwa na offer ambayo aliaminishwa ndo mkataba. Sisi tunaita offer because with experience mimi nikiona offer najua okay, this is an offer. Ile ilikuwa sio mkataba. Alafu Wydad haina kesi moja. Na kesi zaidi ya 5 huko. Na ameshashindwa mara nyingi. Unaona?
Wanalipa lakini.
Kwa hiyo hizo kesi itabidi walipe. Ukishashinda kesi, FIFA inampa the losing team or the winning team siku 10 ya kuapili. Sawa. Siku 10 zikipita basi. Lakini wanapewa pia siku 45 za kulipa. Okay. Zile kesi zingine amekata rufaa. Amekata rufaa.
Wydad wamekata rufaa.
Wydad amekata rufaa, lakini Msuva bado hajakata rufaa. Nadhani amebakiza siku chache. Siku chache sana. Ya kukata rufaa kama kwa sababu mpaka leo hajakata bado. Sasa the issue here comes, asipokata rufaa zile siku 45 bado hazijaisha za kulipa. Na asipolipa, every additional day kuna interest ina accumulate on top ya zile pesa ambazo Simon amekuwa awarded. I will go furthermore in saying that kama hatolipa, ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza kufanyika? Tuna enforce sasa barua FIFA. FIFA watawa sanction. Certain sanctions watapewa kwamba labda watafungiwa kusajili, watashushwa daraja, yani certain punishments FIFA wenyewe wanajua wata impose. Alafu na sisi pia tutaweza kuenforce lile deni tukadai.